Tuna taarifa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika tarehe 27 Novemba. Mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa umeshaanza. Mtatangaziwa muda wa kujiandikisha ili uweze kupata kitambulisho cha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2019 tunajua kilichotukia. Viongozi, wagombea wa upinzani wote walienguliwa. Mwaka 2024 tumejiandaa kikamilifu, tumeandaa wagombea wanaojitambua, wanaotaka kuwatumikia wananchi. Tutashiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaomba sana watu wa Kiteto mtuunge mkono. Tunaomba sana watu wa Kiteto mtupigie kura chama cha ACT Wazalendo. Tutaweka wagombea wetu kila kijiji, kila kitongoji na kila mtaa. Tumeandaa wagombea ambao wanatambua wajibu wa kuwatumikia wananchi, wanatambua umuhimu wa kufanya kazi na wananchi kuwaletea maendeleo. Na ili uweze kupiga kura, hakikisha wewe na watu wa nyumbani kwako wote mnajitokeza kuandikishwa. Hakikisha wewe na watu wa nyumbani kwako wote mnajitokeza kupiga kura. Lakini tuhakikishe tunazilinda kura zetu. Hatutakubali kilichotukia mwaka 2019 kitokee tena mwaka 2024. Sisi kama wananchi tuna haki ya kutumia kupiga kura kuchagua kiongozi tunayemtaka. Ni wajibu wetu wa kutumia haki hii, ni wajibu wetu wa kushiriki kikamilifu ili tuweze kupiga kura na kushiriki michakato yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunafahamu namna ambavyo kumekuwa na vitisho kwa wananchi, kumekuwa na vitisho kwa wale ambao wameonyesha nia za kugombea, kumekuwa na vitisho kwa viongozi wa chama vya upinzani ili warudi nyuma. Ndugu zangu, hii habari ya uchaguzi ni habari ya kutoa mamlaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna watu wanataka wabaki pale pale, kuna watu wanataka nao waje wapewe nafasi ya kuongoza. Hawa watu hawataondoka kirahisi, watatumia vitisho ili msishiriki, ili muone kwamba ni haki ya chama kimoja kututawala sote. Nchi hii ina vyama vya siasa 19. Una haki ya kuchagua chama ukitakacho, una haki ya kugombea na kudhaminiwa kati ya vyama hivi vyote. Kwa hiyo tumieni haki hii, tumieni fursa hii. Sisi tunaomba tena tuchagueni sisi chama cha ACT Wazalendo. Tupo tayari kuwatumikia na kuleta mabadiliko. Taifa la wote.